Hujambo mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, unaweza ukajiuliza hapa niko wapi? Hapa nipo Ilala Goodshed, ama wengi wanapenda kupaita banda la ngozi. Mahali hapa mtazamaji, ndipo ambapo shirika la reli Tanzania TRC huwa linapakia mizigo, lakini pia na kushusha mizigo, kwa maana ya treni za mizigo ambazo zinakwenda bara, lakini pia nyingine zinakwenda hata kaskazini. Mizigo hii inapotoka bandarini inakuja hapa, inahakikiwa na kisha mara baada ya hapo inaenda katika maeneo ambayo yamepangiwa. Lakini mtazamaji, Machi 18 mwaka wa 2020, tukio kubwa lilikuwa linakwenda kufanyika hapa mtazamaji. Tukio hilo kubwa mtazamaji ni kukabidhiwa kwa mabehewa. Yaani shirika la reli Tanzania TRC linawakabidhi WFP mabehewa yapatayo 40. Mabehewa hayo mtazamaji ndio ambayo hubeba mizigo ama mzigo wa WFP, shirika la mpango wa chakula duniani. Sasa mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia vijana wanaendelea kupangua jukwaa. Tukio hili lilikuwa lifanyike siku moja tu kwa maana ya maandalizi ya leo. Lakini kutokana na uwepo wa ugonjwa wa corona mtazamaji, kama ambavyo unajua hivi sasa mataifa mbalimbali yanapambana na virusi hivi. Sasa shirika la reli Tanzania TRC mtazamaji, tumechukua hatua kwa sababu tukio kubwa kama hili lingeweza kukusanya watu wengi ambao wangeweza kukutana hapa na kushuhudia tukio hilo la kukabidhiwa mabehewa kwa shirika la mpango wa chakula duniani WFP. Sasa shughuli hii mtazamaji, tumeamua kuisitisha ili kuhakikisha kabisa kwamba watu wote ambao wangeweza kuja hapa wanabaki salama. Mtazamaji, ninaye hapa meneja uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, ama mkuu wa kitengo cha uhusiano Jamila Mbaluku, ambaye tumekuwa naye hapa tangu asubuhi tukilijenga jukwaa na kufanya maandalizi, lakini hatimaye jioni hii tumeamua kulibomoa kuhakikisha kabisa kwamba Watanzania ambao walikuwa washiriki hafla hii, watu mbalimbali wakiwemo wakuu wa idara TRC na watu wa WFP na waandishi wa habari wanabaki kuwa salama. Jamila huyu hapa. Jamila, karibu sana.
Asante.
Tumefanya maamuzi haya kwa kuzingatia nini hasa Jamila?
Maamuzi ambayo yaliyofanywa na uongozi wa shirika la Reli Tanzania, kwanza kabisa kuunga juhudi zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo kama serikali, shirika la Reli Tanzania inaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa maslahi ya Watanzania, kwa sababu wanasema ni rahisi kupoteza pesa, kupoteza mali, vinaweza vikarudishwa, lakini kupoteza nguvu kazi ya taifa inakuwa ni hasara kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu wa corona kuweza kuendelea nchini, basi shirika la Reli Tanzania tunaungana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kupambana dhidi ya maambukizi haya ya ugonjwa wa corona. Lakini pia tunaendelea kuwasisitiza wananchi wa Tanzania tushirikiane kwa pamoja na serikali yetu ili kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza wananchi wa Tanzania, wale wenye mikusanyiko au hafla mbalimbali, shughuli mbalimbali za kisiasa, maharusi, mikusanyiko ya aina yoyote ile. Kwa sasa hivi wananchi wa Tanzania tushirikiane kwa pamoja, tuweze kuiacha mpaka pale hali itakapotulia ya kiafya.
Kwa hiyo hata zoezi la kukabidhi mabehewa linaweza likafanyika lini Jamila?
Kwa sasa hivi tumesitisha zoezi hili mpaka pia hali ya kiusalama kuhusiana na ugonjwa huu wa corona itakapokaa sawa, kwa sababu tunaamini tuko tayari kuilinda nguvu kazi ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo kutokana na hili basi tunaendelea kusisitiza kwa wananchi kwa pamoja tushirikiane na serikali yetu ili tuendelee kuilinda nguvu kazi iliyopo, lakini pia kuchukua tahadhari kwa ujumla kuanzia mtu mmoja mmoja mpaka familia zetu.
Asante sana Jamila.
Asante.
Mtazamaji, huyo ni meneja uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC Jamila Mbaruku. Tunachokizungumzia mtazamaji ni mabehewa hayo ambayo unashuhudia. Hayo ndio mabehewa ambayo yalikuwa mabovu halafu yakatengenezwa na shirika la reli Tanzania TRC, ambayo yanabeba mzigo ama yatabeba mzigo wa WFP kwa maana ya shirika la mpango wa chakula duniani. Lakini shughuli hii ilikuwa ifanyike Machi 18 mwaka 2020. Lakini kutokana na virusi vya corona tukasema hapana, watakao kuja hapa ni Watanzania, baba zetu, mama zetu, wakubwa zetu, wadogo zetu. Kwa nini tuambukizane corona wakati namna ya kuweza kuepuka tunaweza? Tumechukua tahadhari kama shirika la reli Tanzania TRC. Mtazamaji, wanasema Kinga ni bora kuliko tiba. Mimi ni Beni Mwanantala. Hii ni TRC Reli TV.